Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, nini kifanyike kuhakikisha usalama wa majengo?
Nini kifanyike kuhakikisha usalama wa majengo? Na bibi, hii inatokana na ishu ambayo imetokea hivi karibuni kama wiki hii tarehe Inaenda ya tatu sasa, ambapo jengo limeanguka na kuua watu wengi sana.
Inaenda ya tatu. Imeporomoka.
Kwa kweli mimi nilivyoangalia kwenye television nimeona kwamba nondo zilizotumika zilikuwa ni nyembamba sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba hata yule ambaye alikuwa ni msimamizi wa lile jengo, engineer ambaye alisimamia lile jengo, hakuwa na umakini katika zile nondo. Maanake kama angefuatilia kwa umakini zile, yani zisingetumika nondo ambazo ni nyembamba, kwa sababu ghorofa ni kitu ambacho kinahitaji yani msingi ulio imara na zinahitajika yani nondo ambazo kwa kweli zilizo imara.
Hii inatupa picha kwamba anayepewa ukandarasi labda urafiki unatumika au 10% ndiyo inayofanya kazi, kwa sababu huwezi ukapewa mtu ambaye huna professional hiyo na ratio ambayo unaweza kufanyia kazi ili ghorofa kama lile liweze kusimama.
Labda wafuatiliaji nao wana makosa kwa sababu usimamizi nafikiri ndio unakuwa mbovu.
Mimi naona wakandarasi wawe makini zaidi
Kwa lipi? Wawe makini kwa lipi labda?
kwa ujenzi wa magorofa.
Kuanguka kwa majengo makubwa kuna sababu nyingi zinasababisha. Aidha, weak foundation, msingi unakuwa sio mzuri. Hilo ni tatizo la kiufundi sasa. Lakini kuna matatizo kama matetemeko ya ardhi. Ila kwetu sisi Tanzania tunaweza tukasema matatizo ya majengo kuanguka ni ukorofi na ugoigoi wa serikali, na serikali haiheshimu wananchi. Ibara ya 23 ya katiba inasema kwamba serikali itahakikisha ustawi wa jamii ikiwemo haki ya msingi ya kuishi. Lakini sasa yamejengwa majengo ya ghorofa mabovu. Tume ya Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, imeundwa. Imegundua kwamba majengo zaidi ya 100 yanatakiwa yabomolewe, lakini mpaka sasa hayajabomolewa. Kariakoo juzi moja limepasuka pale yeah.
Tena na watu wa Mungu
Kama wiki mbili zimepita hivi limetengeneza crack chooni na Watanzania wazalendo wameenda kuripoti, lakini bado mpaka sasa hivi linatumika.
Limepasukaje? Limeanguka?
Kuna tatizo lingine ambalo linakuja kwamba wanatakiwa serikali iweze kuwafuatilia, na ndio maana kuna bodi zimeundwa katika kila sekta kuweza kuwafuatilia. Sasa kama wale nao hawafuatiliwi, na kwa sababu wanafanya biashara, wanataka kutengeneza maisha yao, waweze kuendeleza maisha yao nyumbani kwao, watoto wao wasome vizuri kwa pesa wanazopata pale, hawafanyi kazi zao ipasavyo.
Na tatizo linakuwa kubwa pale ambapo kama unaona mtaani mtu anaweza ukakuta mtu ananunua simenti mtaani, labda mfuko ni 13,500 sasa ananunua labda 10,000 au unategemea ile simenti inatoka wapi? Inatoka kwenye site fulani.
Mimi ni mjenzi sasa. Na saa hizi ninapoelekea huko naelekea kwenye majengo.
Tuambie.
kwenye jengo lililoporomoka ulikuwepo?
Mengine mengine.
Ulikuwepo katika hayo 100.
Lakini katika majengo yanayojengwa. Lakini jengo kama jengo lina watu wengi wanaoshiriki. Ukiona jengo limedondoka ni usimamizi mbovu wa ushiriki mzima. Kwa sababu kwa nini nasema usimamizi mbovu wa ushiriki mzima? Jengo la rosheni 9, architect akishasema kwamba jengo lina rosheni 9 au 10, ina maana foundation inayotengenezwa ni ya rosheni 9 au 10. Sasa huwezi ukazibebesha, ni kama kaka wewe una uwezo wa kubeba mfuko wa 50, lakini inapofika mifuko 50, una kilo 50, unabebeshwa kilo 100, unaweza kuhimili?
Kwa hiyo hizo ratio hazipatikani kwa sababu kwanza uaminifu, njaa ni kali, uaminifu wao mafundi haupo, wanalipwa kidogo.
Wanapunguza sasa.
Unaona? Kwa hiyo katika hizo ratio hizo, yani unakuta mtu ukiuziwa, unategemea ukiuziwa mfuko wa simenti mtaani 10,000, unategemea unatoka wapi? Yaani katika misingi ya kawaida unatoka kwenye hizo hizo site. Kwa hiyo hiyo ratio hawatapata.
Kwa mfano jengo hilo lililodondoka limedondoka juu kuja mpaka rosheni ya pili ndio lilipodondoka, lakini chini liko vile vile, ina maana foundation ni imara.
Kwa mfano mtu anaambiwa pasua ukuta hapa, rekebisha, halitoki tofali hata moja, ni unga tu.
Hebu tuende kwenye kipengele tunachokipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, ambacho nia yake ni kuzama ndani ya mada na kukutana na mhusika. Nakutana na Mr. Gwamaka ambaye ni mwandishi wa habari, amekava sana haya masuala ya majengo kubomoka na undani wa aina yake, kwa sababu yakiangukaga yeye ndo wa kwanza kufika pale na kuongea na watu.
Anawahi kuzoa mchanga au?
Kuandika, ni mwandishi wa habari bibi. Kwa hiyo hebu tuangalie Zama Ndani afu turudi kuongea na Watanzania.
Chanzo kikubwa huwa inakuwaga ni majengo yanajengwa kwenye chini ya viwango.
Mengi sana yanajengwa pasipo kuzingatia vile vigezo vya ujenzi wa magorofa. Ukizingatia labda majengo, kwa mfano labda kama hili jengo ambalo limeanguka hivi karibuni hapo Indira Gandhi. Lile jengo kikubwa sana watu wanasema ni nondo ambazo zimejenga lile jengo, lilikuwa ni nyembamba sana. Lilikuwa kama milimita 1 kama sikosea hivi, according to them ambao kuna sema hivyo. Kwanza kabisa serikali lazima walaumiwe kwa hili, kwa sababu wao kama serikali wanakuwa hawako thabiti kwenye kusimamia ujenzi wa majengo, hasa ukizingatia kwa maeneo kama ya mjini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mfano labda kwenye miaka ya nyuma karibuni hivi kuna kiongozi mmoja tu mkubwa serikalini aliwahi kuunda tume ambayo ilipaswa kusimamia ujenzi wa magorofa yote hapa nchini. Lakini ile tume iliundwa, lakini mpaka sasa hivi sijui hata inafanya kazi gani. Lakini kwa hiyo kuto kuzingatia yale mawazo ya yule kiongozi, madhara kama yameweza kutokea. Pili, kuna bodi ya wakandarasi. Bodi ya wakandarasi hawa wao ndio wanakuwa na jukumu kubwa sana la kusimamia ujenzi hapa mjini. Lakini inavyoonekana wao hawako makini katika usimamizi wa hayo majengo. Kwa hiyo wao kama bodi ya wakandarasi wana wajibu wa kulaumiwa. Ukichukulia kwa kesi kama hii, jengo la juzi lilikuwa bado linaenda kwenye ujenzi. Lilikuwa limeshafika jengo kama ghorofa ya 16. Na ukiangalia lile jengo lilikuwa na kibali la kujenga ghorofa 10 tu. Kwa hiyo bado lilikuwa linaendelea kujengwa. Kwa hiyo liliporomoka likiwa bado kwenye ujenzi. Kikubwa serikali wawe makini kwenye kusimamia majengo, ujenzi wote wa magorofa hapa nchini. Pia wale wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia majengo kweli wafanye kazi yao. Rushwa isipate nafasi kabisa katika kuingia katika mambo, kwa sababu ni hatari. Miezi miwili iliyopita jengo pale Sinza, jengo la ghorofa 2 liliporomoka likaua mtoto mmoja. Hivi karibuni jengo hapa Indira Gandhi hapa Posta limedondoka na kuua watu 34. Kwa hiyo serikali lazima iwe makini kwenye swala kama hilo hapo, lisifumbie macho.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Tumetoka kuona mwandishi wa habari Gwamaka akitupa mtazamo wake juu ya hii mada tunayojadili ya majengo kubomoka na kufanya nini sasa kuhakikisha usalama wa majengo haya. Bibi, unajua watu 34 ni watu wengi sana. Ino kufariki yani
Kwanza mtu mmoja tu tayari, yani mmoja tu hai
ni uhai exact. Sasa ifikiria watu 34, hiyo ni tatizo lakini limepita.
au kwa jengo moja tu, lakini kataja majengo mangapi? Manne hapo.
Exactly. Dadangu, tufanye nini wewe unadhani?
Tunatakiwa tuwe makini.
Makini kwamba ukiwa unaingia kwenye jengo uchungulie, ukague, mwangalie nyufa kwanza ndio uingie au?
Na hapana. Na maana pale labda utakapoingia pale kwenye jengo unaweza ukawa ukasikia labda mshtuko wowote. Na pale unaweza labda kama utagundua wewe kama kuna mshtuko utaelekeza wenzako utoke.
Suluhisho ni kuwa makini hasa kwa wakaguzi wa serikali, kwa sababu serikali ndio inaongozwa kwa uzembe, tena kwa uzembe wa kila kitu. Alafu serikali inachezea sana uhai wa binadamu, unaona, hasa wa Tanzania, kwa sababu kama ukiingia kwenye swala la majengo, kuna manispaa, kuna kitengo maalum pale kinadili na hicho tu, na watu wanakula mshahara kwa ajili ya issue hiyo tu. Lakini sasa inafika stendi ndo hali inakuwa kama vile. Mimi sikushangaa sana hata kiongozi pale mkubwa kwenda kushangaa, ndo jinsi iko hivyo ya. Tunasubiri maafa yatokee tukauze sura zetu pale bila kuweka kinga kwanza. Na sidhani kama wale waliokamatwa wote, kama nyinyi waandishi wa habari inabidi mfuatilie, muangalie itaishia wapi. Itaishia hewani tu kama kawaida tu.
Msingi uwe ni mzuri na wenye uimara utakaoweza kubeba mzigo mkubwa ulio juu. Sio wafanye msingi wasiwasi, nondo azichukue nyembamba ambazo hazitoweza kuhimili kubeba mzigo ulio juu. Simenti vile vile unaweka nusu mfuko wakati ulitakiwa utumie mifuko mitatu.
Nusu mfuko kwa mitatu.
Iliyobaki mingine kwa uzembe wako wa kutokusimamia vizuri, huko kwenye starehe zako huko unaacha gorofa linapandishwa na watu wasio makini, alimradi tu walipe 200 wapate na wao riziki zao, inakuwa haipendezi.
Mimi sasa hivi niko makini katika nikitembea mjini katika magorofa mapya. Unaona? Na sitakuwa na wasiwasi kama nitatembea katika magorofa ya msajili wa majumba. Natembea kwa kujiamini. Lakini katika magorofa mapya, mwindi hata kidondosha kitu chochote tu mimi nashtuka.
Kama injinia, simamia mwanzo wa jengo mpaka mwisho wa jengo, na umeambiwa ujenge gorofa 9, zijengwe hizo hizo 9, sio zizidi tena kwenye 16. Huu uhai wa mwanadamu wanaouchezea, sijui watakuja kumjibu nini Mungu.
Kuna usemi ambao unasema kwamba panapofuka moshi jua kabisa kwamba kuna moto.
Moto utawaka.
Umeona? Yaani moto ulishawaka, ndio maana moshi ukatoka. Kwa sasa hivi tunavyoona majengo yanadondoka, maanake ni kwamba sisi tunaona moshi. Kwa hiyo ina maana huko chini kuna moto umewaka sana. Umeona? Na moto umewakaje? Watu wameshindwa kufanya kazi zao.
Kama walivyopewa dhamana na serikali, na kwa sababu wameshindwa kufanya kazi zao, tunasema kwamba wanakosa uzalendo.
Sawa sawa.
Yeah.
Watanzania wameongea bibi kwenye mada ya kwanza, wametoa hisia zao, wamefurahi sana kwamba ingawa sio mainjinia lakini wana mindset za macontractor na wameweza kutoa mitazamo yao. Watu mfuate study professionally quantity surveyors, mnajua vikiasi gani cha materials zinahitajika kutokana na jengo gani. Maarchitect, macontractor, wajibu wenu kutumia hizo materials kufanya dhahiri ile plan au ile ramani ambayo architect alichora. Ndio ujenzi simple. Hizi mchanga nigeuze kwa jengo hili kwa njia hii kupata ramani hii na viwango hivi basi. Kama fani hiyo umeisomea na bodi ya wakandarasi ipo, tufuatilie misingi yetu, sababu maisha ya watu yanapotea. Na mwisho wa siku mimi nadhani kesi ziwe criminal, kwamba criminal negligence ipo kwenye sheria, kwamba ukisababisha uzembe ambao unasababisha vifo unashtakiwa ki criminal law.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli wengine wameilaumu sana serikali. Kama serikali ina vitengo maalum ya kusimamia hayo majengo, kwa nini iachie hayo majengo yanajengwa mpaka yanafika juu, mpaka yanafikia kuporomoka? Hilo nalo tatizo.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tutashusha watu, tukirudi mada ya pili itaanza.